Fusion between Kenya and Morocco is the most randomly iconic fusion I have ever seen or heard as far as African countries coming together to prove a point or to banter online. It is so iconic. It's amazing because Moroccans are very appreciative of what Kenyans are doing for them. Like everywhere in my comment section, I see people from Morocco. They are like, "Thank you, Kenya. We appreciate you, Kenya. Thanks for the love. We see your support. This, that, everything positive." And Kenyans are even more motivated. They are like, "Hey, our brothers from the north, we will show you even more love. We will support you more because you are appreciative." This is a part of Morocco that we had never even seen, we had never known. We couldn't even think that Morocco would merge with, I don't know. But Kenyans, because of the fact that when they want to leave their imprint somewhere, they leave it. The fusion between Kenya and Morocco is the most randomly iconic fusion I have ever seen or heard as far as African countries coming together to prove a point or to banter online. It is so iconic. It's amazing because Moroccans are very appreciative of what Kenyans are doing for them. Like everywhere in my comment section, I see people from Morocco. They are like, "Thank you, Kenya. We appreciate you, Kenya. Thanks for the love. We see your support. This, that, everything positive." And Kenyans are even more motivated. They are like, "Hey, our brothers from the north, we will show you even more love. We will support you more because you are appreciative." This is a part of Morocco that we had never even seen, we had never known. We couldn't even think that Morocco would merge with, I don't know. But Kenyans, because of the fact that when they want to leave their imprint somewhere, they leave it loud, they leave it clear, and they make it very, very iconic and different. Hence, it is but normal that Morocco will have to click with them. Plus, Kenyans are very genuine people, right? It is insane. I am seeing the love, the fusion, the collaboration, the point of entente between Kenyans and Moroccans on. I'm like, what sort of random combination is this? Like, yo. So right now, Morocco just has one assignment: to win the Chan 2024, because Kenyans have said so, and Morocco is definitely playing on the Kenyan soil in the Moi International Stadium in Nairobi, Kenya. And Kenyans are saying, "We have validated you, Morocco, and you, Morocco, must win this match." And when they say that, Morocco will win the match, guys. Let's watch and see. But it's really, really insane. The point is, the partnership, the join, the merge is too random and too amazing to be true. I just can't wait. Like, yo, Morocco, I love your humble attitude. I love your appreciative attitude. It touches me so deep. Kenyans, I love your supportive attitude. It touches me so deep. And let the best today between Morocco and Madagascar win the game.
These ones are all falling down. Oh my God.
Hii finali ya Morocco na Madagascar, It's like Kenya versus Tanzania.
God have mercy upon us.
Hii ni kama tu ni Wakenya wanacheza na Tanzania. Morocco ndio Wakenya, Madagascar ndio Tanzania. We, venye watu wanaenjoy Kasarani. Madagascar hawaamini. Hawaamini. Na tuliwaambia, tukawaambia Wakenya wakiamua kufanya kitu. Naona Madagascar wanajaribu kuangalia kwa terraces huko juu. Hawaamini venye Wakenya wanashangilia Morocco. Morocco ni Kenya na Madagascar ni Tanzania. Hiyo chuki imeenda hivyo leo Kasarani.
Madagascar, mlituibia mkadhani tutanyamaza. Leo mtaona. Eh? Leo mtaona. Madagascar wanaangalia darasa huko juu. Wanataka kulia. Hawaamini Mexican waves zikitembea, watu wakishangilia Morocco. Tukisema tumesema. Sisi hatusemagi ati oh sijui nini kufurahisha watu. Ah ah. Uwanja tumejaza. Unaona Watanzania walikataa kwenda uwanjani kwa zile semifinals zilichezewa kwao. Sisi ni Kenya bwana. Ndio sababu hata president wa FIFA amekuja hapa. Hata hizo finali zingine za AFCON 2027 zitafanyiwa Kasarani. Wenye wivu wa umwe ambao ni Tanzania.
Wakenya ni watu wa maajabu sana. Yaani ni watu wenye maajabu makubwa. Eh? Yaani wao walipotolewa kwenye tournament ya Chan, walipokuwa wanacheza na Madagascar, walimshikilia Mungu na mkono hivi ili Mtanzania naye atolewe na Morocco. Wakenya wao bado wakazuilia, wakamshikilia Mungu na mkono, Mganda naye na ndizi zake atolewe na Msenegali. Yaani ndio ujue Mkenya ni mtu wa maajabu sana. Yaani yeye akishatoka mahali, akishatoka kwenye kinyang'anyiro, anataka wale wagombea wenzake wa karibu watoke. Yaani yeye amekosa na wenzake wa karibu wote watoke. Mi yani sijamuonea hapo Mkenya. Yaani Mkenya najaribu yani nimtathmini, nimlete kwenye dira ya dunia, lakini nakosa. Yaani Mkenya ni kiumbe cha ajabu. Poleni, lakini yani nimekuja nikagundua kuwa Mkenya ni kiumbe cha ajabu. Hawezekaniki na mtu yoyote. Yaani yeye ametoka kwenye kinyang'anyiro, lakini anataka wenzake pia watoke. Sasa Sudani wameingia, sijui bado wanamuombea atoke ama abaki. Kwa hapo bado sijajua, lakini wenzake wote wa karibu wameenda. Bado.
Gentlemen, the winner of the Total Energies CAF Africa Nation Championship 2024, Team Morocco! Mabibi na mabwana, washindi wa mchuano wa Total Energies CAF Africa Nations Championship 2024, Team Morocco!
Sasa hii Wakenya wote wako nyuma ya Morocco. Wakenya wote wako nyuma ya Morocco except Korea. Hawa ndio wana support Madagascar. Bas, coach Ngoa, coach Bumsala. Angalia ma players. Player amegeuka mbuzi. Ona player amekuwa mbuzi. Na nataka.
While the Mexican wave makes its way around the Moi International Sports Centre in Nairobi, is that Coach Roro of Madagascar is instrumental in the way Morocco play. They don't need the instruction from the coach at every opportunity. They've got their captain guiding them, leading them. Plenty of support for Morocco, but there are flags from all over Africa waving.
God have mercy upon us.
Oh my God.
Kumanina.
Allah, Allah, Allah.
Pambari punda mbili.
God have mercy upon us.
Oh my God.
The winner of the Total Energies CAF Africa Nation Championship 2024, Team Morocco! Mabibi na mabwana, washindi